Habari njema ni kwamba tayari bwana shemeji Kevin amewasili mjengoni kwa mama yake na Hamisa Mobetto, na hii ni moja kati ya siku poa, pia moja kati ya mambo mengi ambayo yamefanyika pale nyumbani kwa Hamisa Mobetto ni haya pia ambayo utayafahamu kutokea hapa hapa mjengoni Hot Chamber. Juzi bana, wakati jamaa anatua, wakati ameingia Tanzania pale kipande cha airport, alizungumza mambo mengi sana. Moja kati ya mambo ambayo mimi na wewe tulitamani kuyafahamu ni juu ya yeye kuwa tayari eti amekwisha kutoa posa nyumbani pale kwa kina Hamisa Mobetto, na akalieleza vizuri sana hilo jambo kwamba ameclear kila kitu. Hii ni habari mbaya kidogo kwa upande wa Diamond Platnumz. Utajiuliza pia kwa nini watu wanamtag sana Diamond, watu wanasema kwamba jamaa amesha move on na mambo mengine mengi yameendelea. Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wanakutana na bebezi wengi sana. Why Hamisa Mobetto anahusishwa sana kwenye maisha yake? Kuna story anaweza nikasema ama ni history ambayo inambeba Diamond Platnumz kwenye mapenzi yake na Hamisa Mobetto. Ndio maana unaona watu wengi wanamtagi sana Diamond Platnumz. Unafahamu pia kama Hamisa amezaa na Majizo, lakini Majizo amekuwa haweki sana kwenye hili kwa sababu yeye hajakuwepo sana kwenye hizo mitikasi. Diamond Platnumz inasemekana ni moja kati ya wanaume ambao waliwahi kumpenda sana Hamisa Mobetto kwenye maisha yake, ila tatizo ni lile lile unalolifahamu kwamba familia yake, yani Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz na ndugu wengine hawakuwa tayari kumwona Diamond Platnumz akiishi na Hamisa Mobetto, kwa maana ya ile history maybe wanaoifahamu familia ya Diamond Platnumz kwa upande wa Hamisa Mobetto. Unajua tena Uswahili unakuwaga mwingi sana. So that's why nimekurahisishia kidogo ufahamu kwa nini watu wengi wanasema pole bwana Simba, pole Dai, kwa sababu jamaa yeye kama yeye amekuwa akipambania sana. Ndio maana stage ya mwisho Diamond Platnumz aliamua kufanya maamuzi ya kumpa Hamisa Mobetto at least hata ujauzito, then yeye endelee na maisha yake, japo hilo pia lilikuja kushindikana baadaye alipokuja kugundua kwamba inasemekana lakini eti Dylan si mtoto wake. So jamaa alitaka kuacha hata hiyo kumbukumbu basi, kwa kuwa anampenda sana Hamisa Mobetto. Hivi ndivyo sisi tunavyofahamu. So sasa hivi ni tayari pale mjengoni kwa Hamisa Mobetto pale anapoishi yeye na bi mkubwa wake. Tumeona bwana Kevin amewasili nyumbani kwa Hamisa Mobetto pale kwa bi mkubwa wake, na ameeleza pia kwamba meeting my mama ambaye ni mama yake na Hamisa Mobetto, na amekuja Kevin na familia yake, yuko na ndugu zake baadhi. Unafahamu pia huwezi kwenda ukweni kinyonge bana, unakwenda ukweni kama huna ndugu bro. So tumeona mashemeji wako pia Bongo. So kwa Kwegelo pia ambao alikuwa anatamani kujiingiza kwenye mahusiano ya Kevin, kwa maana ya kwamba kuvuruga uelewano wake yeye na Hamisa Mobetto, mimi nikupe pole mingi sana kwa sababu mwanetu tayari amekuja na wadogo zake wale, tumeona sijui brother zake wale. So unaweza ukajichagulia pale pia mmoja, halafu nyie mkawa mnaenda sawa, si ndio? Inapendeza. Nimeona Kevin akizungumza na mama yake Hamisa Mobetto, sema ile Kiingereza sasa ya bi mkubwa. Hatari sana mama zetu, mnapopata wako wa Kiingereza mwe mnawaambia kabisa mabinti zenu wao wanawapeleka college kidogo, wanawapeleka college, unajinoa kidogo na Kiingereza kako bana. Si unaona watu wanafanya nini English course sasa hivi eh? Bana, kwa sababu mama Mobetto ilikuwa shughuli, tamani kupiga story nyingi sana na mkwe, lakini ndio hivyo tena, yes no yes no zimekuwa nyingi. Lakini hii ni kiboko pia mama mkwe, kama anaongea sana anajikuta hawezi kubobwaja ile kinomanoma. Lakini pia mawifi wakija hapa Bongo inakuwa ni ngumu kidogo kupiga umbea na mama mkwe, yes, mnaelewa. Lakini pia pale wanapoamua kukuteta hapo ndo pazito. So Hamisa ndo huyo hapo tayari kawasilisha jambo lake, na Kevin amefika kwa mama yake na Mobetto. Nafikiri mambo ya mahali na nini, kila kitu kitakuwa kimekaa sawa kwa upande wa Hamisa Mobetto, japo hilo bado hajaliweka hadharani. Lakini jamaa Kevin kuhusiana na posa na nini, yeye anasema hilo amekwisha kulimaliza tayari, kila kitu kipo mwake pale nyumbani kwa mama yake na Hamisa wa kuitwa Mobetto. Bana bana, tumeenjoy kinoma noma na hili jambo. Nafikiri wewe pia ni moja kati ya wale wadau ambao umefeel happy na una feel good pia kuitazama yapo inaitwa Hot Chamber kwa maana ya Hot Hot. Mimi ni binamu yako SMBA, mimi naitwa Samba. Nimemalizana na wewe hivyo, yani unaweza kuniandikia ujumbe sasa hivi tukaenda sawa, niandikie tu kile ambacho naki on like now, alafu mimi nitakuwa nakifanyia kazi, si ndio? Utakuwa unaniandikia alafu unaniambia unaitazama Hot Chamber kutokea wapi, lakini kubwa zaidi baada ya bwana Kevin kufika nyumbani kwa Hamisa Mobetto. Je, ama bwana Kevin ametuheshimisha sisi kama taifa. Hamisa pia ametuheshimisha baada ya kuonekana wapo serious sana na penzi lao. I don't know kama Jamaa atamuoa Hamisa alafu ataondoka Bongo Tanzania, Hamisa atakwenda zake kuishi nje kama Vanessa. Itakuwa inapendeza pia ile kinoma noma. Je, itakuwaje pia kuhusiana na umaarufu wa Hamisa Mobetto? Kwa sababu Hamisa ni mtu maarufu sana kutokea Bongo TZ, lakini ukienda nje huko kwa kina Kevi bwana French unakuwa mtu nomo sana. Ni kama tu vile ambavyo ipo kwa V-Money Vanessa. Baada ya kwenda Marekani bana, kule yeye amekuwa mtu nomo tu. Anaweza kwenda hata sokoni na hakuna anayemjua. Nobody knows. Zoi, mimi naitwa Samba, hii ni Hot Chamber. So make sure pia unaendelea kuniandikia kile ambacho nimekuomba, si ndio?